Toka kwangu kwa Chamazi hadi rangi tatu mai, upendo umenisukuma ni kitoto cha 2,000 na mwonga 3,000 na pende hata kunchuna, anasema tuachane mpaka malize kidato, misitaki hata kuachana. Moyoni nachopitia yawezi kuona kwa macho, kweli mia ananichanga.
Hiyo ngoma ambayo umetoka kusikiliza ni ngoma fulani hivi ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana kwenye all digital platform, ngoma ambayo yupo DJ Chave akiwa amemshirikisha Munta Dee mwenyewe. Ngoma hii bwana, ukisikiliza mule ndani kuna matumizi mawili ya lugha. Hapa nazungumzia Kiswahili ambacho mimi na wewe tunazungumza na lugha ambayo ya Kihindi. Sasa swali au kitu ambacho watu wengi wanajiuliza sana, hii ngoma kipindi inaandikwa au kile Kihindi ambacho kilikuwa kinatumika mule ndani kinaendana na ile vesi ambayo Munta Dee ameimba? Tusikilize hicho kipande ambacho nazungumzia muda huu, tusikilize.
Mwanzo nilijua mapenzi matamu kuliko soda melapas koenahi, kumbe ndo maana wengine wanamuaga kuroga anjana ikilarihe, maana ugonjwa wa mapenzi uponi hata umeze orodha melagaya zindegi anaweza kakushtukiza mwachane mpenzi limenoga kabiguish kabiga.
Hivi hapo shabiki, kwa ulivyosikiliza, kwa mtazamo wako, niambie hapo katika session ya comment, unadhani matumizi ya lugha hiyo ya Kihindi katika mziki wa singeli au lugha ya Kiingereza katika mziki wa singeli inasaidia vipi inuko au ukuaji wa mziki wa singeli kimataifa zaidi? Niambie hapo chini, na usisahau pia kunifollow katika akaunti yangu YouTube, Instagram pamoja na TikTok. Call me Six Trader if I must die. Adwa!